Hakika Mungu wetu ni mkuu na ametuwezesha tumeweza kuwepo tena kwa siku ya leo. Biblia inasema kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Tunaendelea na maneno ya Mungu ambayo tumepewa sawasawa na mapenzi yake katika somo ambalo linaendelea kufundishwa mahali hapa, tabia za upendo. Na leo tunakwenda kumaliza somo hili, tutakwenda kuangalia kitabu kile cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 10. Kama mtakumbuka vizuri, tulisema tabia ya kwanza ya upendo, tulisema upendo huvumilia, tukasema ya pili upendo hufadhili, ya tatu tukasema upendo hausudu, ya nne tukasema upendo hautakabari, ya tano upendo haujivuni, sita upendo haukosi kuwa na adabu, saba upendo hautafuti mambo yake, na nane tukasema upendo hauoni uchungu, tisa tukasema upendo hauhesabu mabaya, 10 tukasema upendo haufurahii udhalimu. Sasa leo tunakwenda kuangalia tabia ya 11, upendo huvumilia yote. Bila shaka tunafahamu kitu kinachoitwa uvumilivu au kuvumilia. Sio kitu chepesi, wala sio watu wote ambao ndani yao Mungu amewapa roho ya uvumilivu. Kwa maana mtu asipokuwa na uvumilivu, tafsiri yake upendo hana. Umekwazika kidogo, unasema ngoja mimi atanikoma, lazima na mimi nikamtokee, yaani ama zake ama zangu, uvumilivu mimi sina. Huyo mtu ndani yake hana nini? Na Mungu ana uvumilivu wa kutosha. Mungu wetu ni mvumilivu mno. Hebu pata picha, mtu anaweza akasema mambo mabaya, wakati mwingine namtukana Mungu, lakini Mungu wala hamchukui yule mtu akasema anamuua. Hivi mimi na wewe ndio tungekuwa Mungu alafu mtu anakusema vibaya, si ungesema kwamba yani huyu mimi haraka sana kwenye uso wa dunia fekelea mbali? Lakini Mungu hayuko hivyo. Tabia alionayo Mungu ni tabia ya uvumilivu. Ni lazima ndani yako uwe na mbegu ya upendo ambaye ile mbegu itakufanya wewe uweze kuvumilia. Vinginevyo tunaona watu wanapigwa mashoka, watu wanapigwa mapanga, anasema uvumilivu sina. Mungu ana kiwango kikubwa cha kumvumilia mwanadamu, hata kwa namna gani mwanadamu atende matendo ambayo ni maovu kiasi gani, Mungu anasimama na sisi sawasawa na mapenzi yake. Hebu twende tuangalie kitabu kile cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Huo ulikuwa ni uvumilivu wa Mungu. Tuangalie uvumilivu wa Yesu na kuchanganya uvumilivu wa Yesu kwa namna gani? Kwa namna ambavyo alijisemea mwenyewe kwamba mimi ni Yesu. Twende fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 23. Hii habari inamuhusu Yesu mwenyewe pamoja na Yohana. Yohana yeye kuuawa kwake alikamatwa akaanza kuteswa, akateswa sana, lakini katika kuteswa kule wala hakuweza kufa. Kilichofanyika, wakamchukua wakamtupa kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Patmo. Ndio Yesu akamtokea akamwambia, kusudi lako wewe kuja hapa ili nikuonyeshe mambo yajayo. Ndio tunapata kwenye kitabu cha Ufunuo nini wa Yohana. Sasa sisi kama wanadamu, sisi kama kanisa, tunapaswa tuwe na uvumilivu. Jinsi ya kuwa na uvumilivu, jambo la kwanza, kusubiri na kumtegemea Mungu kwa maombi. Tuangalie Zaburi ya 41 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Mungu anataka tukae kwenye kumsubiria, tumtegemee. Jambo la tatu, usiwe ni mtu wa kulaumu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10. Usiwe mtu wa kulaumu. Unakaa unasema maisha ni magumu, wengine unamlaumu mpaka mheshimiwa rais. Sasa rais akuletea chakula nyumbani, maisha ni magumu ukiyatamka hivyo. Biblia inasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Tabia ya 12 ya upendo, upendo haupungui neno wakati wote. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 16 mpaka 23. Simama tuombe pamoja.